Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika darasa letu la Riyadh Salihin, ambapo tumekuwa tukiangalia na kuelezea hadithi moja baada ya nyingine miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotukusanyia Imamu Nawawi katika kitabu chake hichi, kitabu ambacho ni adhim, kitabu ambacho kimekusanya mambo mbalimbali yanayomhusu mwanadamu. Kwa kukumbusha, na ikiwa ni sehemu ya kuunganisha darsa ya leo na iliyopita, tulikushaanza kabisa ile hadithi iliyokuwa maarufu, hadithi ya Ka'b ibn Malik. Ni hadithi ambayo inazungumzia tatizo la Ka'b ibn Malik na namna alivyopata gogoro katika maisha yake lililopelekea aombe toba au atubie kwa Mwenyezi Mungu, na namna alivyosota mpaka kukubaliwa toba yake. Hadithi hii tulielezea ni moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndefu sana. Kama hatukusema ni ndefu kuliko zote, basi ni miongoni mwa hadithi ndefu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo lake lilitokana na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia mahala, kama tunavyoelewa, yeye ni kiongozi kwa maana pana, na kwa maana hiyo ndiyo amiri jeshi mkuu, na kwa maana hiyo ndiyo kiongozi mkuu. Ilifikia kipindi ambacho katika kusimamia maslahi mapana ya Uislamu ilifikia kutangazwa vita inayojulikana kwa jina la vita ya Tabuk. Ilipiganwa eneo linaitwa Tabuk, kama tulivyoeleza huko nyuma kwa mchanganuo mkubwa zaidi. Sasa vita hii maandalizi yake yalikuwa ya shida sana. Watu walikuwa katika mazingira ambayo hawakutarajia wangepaswa kwenda vitani. Hata hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga mbiu ya kuwa watu waende vitani, watu wakapokea hili pamoja na machungu ya kuwa wasingependa kwenda, lakini ilikuwa hakuna budi kwenda. Ka'b ibn Malik alifanya maandalizi makubwa sana, na kama anavyosema, sijawahi katika maisha yangu kukusanya vipando viwili, kuwa na vipando viwili, hiki na hiki. Lakini katika vita ya Tabuk alifanikiwa kuwa na vipando viwili. Hata hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna na kwa hikma aijuae, huyu bwana alikuwa ni goigoi, mara anataka kushirikiana na wenziwe atoke, mara anajikuta asitoke, ili mradi alikuwa hakuchangamkia hili jambo mpaka msafara ukatoka kwenda kupigana vita ya Tabuk. Na kama alivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda, alikabiliana na jeshi la upande wa pili wa maadui, lakini pia alilazimika kwenda safari ndefu, walikatiza majangwa, panda shuka, tambarare, masafa marefu mpaka wakafikia Tabuk. Na maandalizi yake kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi ilikuwa anapotaka kwenda katika jambo kama hili hulidhihirisha likawa wazi, lakini huficha ficha ili watu wasipate vitisho, wasipate taharuki katika maisha yao. Lakini hili Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama inavyoendelea hadithi kutuambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukabiliana na idadi kubwa ya maadui katika vita ya Tabuk, hadithi inaendelea kusema kuanzia hapo ambapo tulisita, tumerudi nyuma kidogo ili kuunganisha. Anasema wastaqbala adadan kathira, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakabiliana na idadi ya jeshi lenye watu wengi sana. Wastaqbala adadan kathira, akakabiliana, akakutana na idadi iliyokuwa kubwa. Fajalla lilmuslimina amrahum, akadhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu jambo lao. Manake ilichotokea, alikabiliana na jeshi kubwa huko mbele ya safari. Sasa katika maandalizi aliwadhihirishia Waislamu jambo lao kwamba jamani, tunaenda huko na kuna jeshi kubwa limejiandaa vilivyo kukabiliana nasi ili kuudhuru Uislamu na Waislamu. Amefanya hivyo liyataahabu uhbata ghazwihim, liyataahabu, ili waweze kujiandaa kisawasawa, uhbata ghazwihim, andao la vita yao. Maana yake ameona asipoambia ilivyo, wanaweza watu wakalichukulia kimzaha mzaha, wakalichukulia kirahisi rahisi, kumbe anakabiliana na kitu ambacho kinahitaji maandalizi makubwa sana. Kwa hivyo aliwataarifu, aliwaambia ukweli wa mambo kwamba tunakokwenda huko sio mzaha, sio utani, sio maskhara, ni vita ya watu wengi sana. Anasema fa akhbarahum biwajhihim alladhi yuridu, fa akhbarahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa habari Waislamu biwajhihim alladhi yurid, mwelekeo wao wanaokusudia ni wapi. Tunaenda Tabuk, tunaenda pambana na jeshi kubwa lililojiimarisha dhidi yetu, ili kila anayetoka atoke akiwa anajua hivyo, ajipange kukabiliana na hali hiyo. Fa akhbarahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa habari Waislamu biwajhihim alladhi yuridu, mwelekeo wao wanaotaka ni wapi. Alifanya hivyo katika hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua ndio itakayoleta tija. Andiko linaendelea kusema walmuslimuna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kathir, lakini pia kwa upande wa pili na Waislamu nao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wakiwa na mtume wao na wao pia walillahi alhamdu walikuwa ni wengi. Walmuslimuna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kathir, na Waislamu na wao pia walikuwa wengi wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wala yajmauhum kitabun hafidh, wingi ulikuwa ni wingi kweli kweli, lakini hapakuwa na daftari linalowakusanya pamoja, linalowaorodhesha tukajua nani fulani bin fulani. Ilikuwa watu waliitika kwa namna ambayo hawakuwa kwenye rekodi au orodha au usajili maalum. Ndio maana ya neno wala yajmauhum, hawa Waislamu wengi wala hakiwakusanyi kitabun hafidhun, kitabu chenye kuhifadhi majina yao, mitaa wanakotoka, ni nani, aambiwe nini likitokea tatizo. Hapa maana yake yurid, anakusudia hapo Bidhalika, kwa msemo huo kwamba hakukuwa na kitabu kinachowakusanya. Maana yake yuridu bidhalika diwan, hakukuwa na diwani. Diwani ni daftari kubwa la usajili unaoorodhesha watu fulani, wahusika fulani wa jambo fulani. Kwa hapa hakukuwa na daftari linaloorodhesha kwamba wewe fulani bin fulani, namba 2 fulani bin fulani, 2002 kadha, ili wawe wamo katika orodha. Kwa hivyo walitoka Waislamu katika hali na mazingira hayo. Kabi anaendelea, qala Ka'b ibn Malik, Kabi huyu anaendelea kumsimulia mwanawe, faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba, ni mara chache sana kama kuna mtu akili zake zinamuhadaa ili ajifiche asijitokeze vitani. Kabi anasema faqalla rajulun yuridu an yataghayaba, ni mara chache namna ya haiba alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na hishma kubwa anayostahiki ilikuwa faqalla rajulun yuridu an yataghayaba, ni mara chache kama kuna mtu anataka ajifiche asionekane na Mtume sallallahu alaihi wasallam na asishiriki jambo fulani fulani, ni mara chache ikitokea hivyo, illa dhanna anna dhalika sayakhfa bihi, ila huyo mtu hudhania kwamba hili la mimi kujificha katika ushiriki wa jambo fulani linaweza likafichika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asijue, ma lam yanzil fihi wahyun min Allah, muda wa kuwa haujateremka wahi kutoka kwa Allah. Mara nyingi mtu Mwenyezi Mungu amepiga mbiu njoni kwa hili na lile, basi mara nyingi watu wakijua maadamu mimi nimetakiwa nishiriki jambo fulani, endapo sitoshiriki na nikajificha, kwa vyovyote Mtume sallallahu alaihi wasallam atajua. Labda iwe haukuteremka wahi, hapo ndio nitasalimika kujulikanwa kwamba mimi sikushiriki. Ndio maana ya kauli faqalla rajulun, ni mara chache mtu yuridu an yataghayaba, anayetaka kujificha asishiriki jambo hilo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa dhanna, isipokuwa huyo mtu hudhani anna dhalika sayakhfa bihi, kwamba hilo analolificha laweza likafichika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma lam yanzil fihi wahyun min Allah, muda wa kuwa haujateremka wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vinginevyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atajua kila kitu, na huyo mtu aliyefanya kujificha au aliyefanya unafiki katika jambo atafichuka ili afedheheke. Inakuwaje? Tutaelewa zaidi baada ya mapumziko mafupi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunaendelea baada ya mapumziko mafupi. Tuliishia kuwa anatusimulia Kaabi ni kwamba ni mara chache kuweza kukwepa hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kikao chake, kwani ukifanya hivyo Allah atakufichua. Labda iwe Mwenyezi Mungu hakumletea wahi, ndio unaweza ukajificha na ikawa usijulikane. Anaendelea kusema na kutusimulia Kaabi, wa ghaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tilka alghazwa, wa ghaza Rasulullahi, na alipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam tilka alghazwa, hiyo vita ya Tabuk, Hina tabat thimaru wadhilalu, katika kipindi ambacho matunda yalianza kuwa yameanza kuivaiva, yamekomaa na kuivaiva. Kila mkulima ana matumaini ya kufanikiwa, ya kuvuna kile ambacho amekipatia tabu kukiandaa. We mwenyewe mtazamaji utaona kuwa ugumu wa vita hii umeanza kujitokeza. Mtu amehenya, amelima, amepanda, amepalilia, amehudumia, kipindi ambacho sasa anataka ale matunda ya kazi yake, anatakiwa atoke akapambane vitani. Vita ilikuwa katika mazingira haya. Waghaza Rasulullahi, na alipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam tilka alghazwa, hiyo vita ya Tabuk, hina tabati athimaru, wakati matunda yalipoanza kuiva yakawa mazuri. Matunda sasa mazuri, yale ya ukakasi, ukakasi umeondoka, yale ya uchachu au ugwadu, ugwadu umeondoka, na vitu kama hivyo. Wadhilalu, na vivuli vinapatikana vya miti, hali ya kufurahisha, hali ya kuridhisha. Lakini watu wanatakiwa sasa watoke waende huko majangwani wakapambane kwa ajili ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ana ilaiha as'ar, anasema Kaabi, mimi binafsi nafsi yangu ilikuwa inavutika, inamili kwenye vitu vya namna hiyo, kukaa nikaweza kutumia matunda yangu na mimea yangu, nikatulia kwenye vivuli vya miti nyumbani kwangu na shambani kwangu. Mimi vile vile nilikuwa na mili kwenye hilo. Fa ana ilaiha as'aru, mimi pia kwenye vitu hivyo namili nafsi yangu, naelekea nafsi yangu kupenda nitulie, nivune mazao yangu. Tayib, Kaabi anaendelea kusimulia namna vita ilivyoandaliwa na namna Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotoka kwenda kupambana. Anasema Kaabi, fatajahaza Rasulullah, akajiandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walmuslimuna ma'ahu, na Waislamu wengine wakiwa pamoja naye. Usisahau ndugu mtazamaji wa Kishki TV, akiwa na Waislamu walio katika idadi kubwa. Fatajahaza, akajiandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walmuslimuna ma'ah, na Waislamu wakiwa pamoja naye, tena kwa idadi kubwa. Wamejiandaa wakiwa kwa idadi kubwa, wako tayari kutoka kwenda kwenye mapambano ambayo ametusimulia. Safari yenyewe ilikuwa ndefu na walikabiliana na idadi kubwa ya maadui. Watafiqtu aghdu likai atajahaza ma'ahu. Kaabi anasimulia yaliyomtokea yeye, anasema watafiqtu, na nikawa mimi Kaabi, aghdu, natoka asubuhi mapema, likai atajahaza ma'ahu, ili nijiandae na mimi nishiriki msafara. Ikawa ninatoka naenda kule kwa wenzangu wanaofanya maandalizi, jamani, kichukuliwe hiki na hiki, kwa sababu kama tulivyosema vita hii iliandaliwa kwa muda mrefu. Watafiqtu aghdu likai atajahaza ma'ahu, ikawa mimi ninatoka asubuhi mapema kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikajumuike na waumini wenzangu ili nijiandae kwa vita. Lakini faarji'u, matokeo yake huwa narudi, walam aqdi shay'an, na sikufanya chochote katika yale. Yani maana yake kukipambazuka, anatoka aende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiunge na wenzake ili kujiandaa, anajikuta anarudi ametupilia mbali masuala ya kujiandaa. Hali yake ilikuwa ni hivyo, anatoka baadaye anaamua kurudi bila ya kufanya kitu chochote cha maana. Faarji'u, matokeo yake huwa narudi, walam aqdi shay'an, na sikufanya chochote cha maana.
Sikufanya chochote katika vile. Wa aqulu fi nafsi, Kaabi anasema ilikuwa ninasema nafsini mwangu, najieleza mwenyewe kwa mwenyewe, nafsi yangu nazungumza naye. Wa aqulu fi nafsi, na ninasema ndani ya nafsi yangu, ana qadirun ala dhalik, mimi naweza hilo la kushiriki vita, wala sihitaji kujisumbua mapema wiki kadhaa sija vipi. Mimi uwezo nao. Ana qadirun ala dhalik, mimi ni muweza kwa hilo. Idha aradtu, nikitaka. Lugha hii ni lugha ya kujiaminisha. Yeye alikuwa anaona kwamba anaweza kujiandaa kwenda kupambana na hakuna sababu labda atoke kila siku asubuhi. Ni kama vile mchezaji wa mchezo husika hafanyi mazoezi kwa dhana ya kuwa yeye anamudu, anasubiri tu siku ya mpambano aweza akapambana bila ya kuwa na mazoezi huko nyuma. Sasa na yeye alikuwa anatuambia, anajielezea mwenyewe. Na usisahau ndugu mtazamaji wa Kishki TV kwamba Bwana Kaabi anaongea haya akimuhadithia mwanawe Abdullah, kitu gani kilimtokea katika maisha yake. Ni tukio zito na lilimsononesha kama utakavyoona, ambalo hakulisahau muda wote wa maisha yake. Anasema wa aqulu fi nafsi, nikawa ninasema nafsini mwangu, najizungumza mwenyewe, nasema ana qadirun ala dhalik, mimi ni muweza wa hilo la kwenda vitani, idha aradtu, nikitaka. Kwa matokeo yake ilikuwa hii hali ya kujiaminisha ilikuwa inanikwaza nisende kujiandaa kikamilifu. Nataka kwenda, najisikia hapana, narudi bila kufanya chochote. Hali ilikuwa hivyo hivyo, natamani kwenda, mara na ghairi narudi, natamani kwenda, wakati mwingine na ghairi pia narudi. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Kaabi kama anavyotusimulia, na anasema falam yazal yatamada bi, haikuwa chakuwa hali hiyo ilikuwa inaendelea kwangu, natoka baadaye narudi bila kufanya lolote, niende nikafanya mazoezi najiandae na wenzangu, mara narudi bila ya kufanya kitu chochote. Falam yazal, haikuwa chakuwa, yatamada bi, inaendelea kwangu hali hiyo, hatta stamarra binnasi ljiddu, hatta stamarra binnasi, mpaka sasa kwa lugha rahisi ikashamiri kwa watu, ikawa imeshamiri aljiddu, ile bidii ya kutoka toka. Ilikuwa maandalizi hafifu mpaka yakawa sasa maandalizi ya kiwango cha juu kabisa. Baada ya hapo inakuwa hakuna zaidi ya kuanza kutoka kwenda kwenye mapambano. Kwa hiyo ikawa mimi inanidanganya nafsi yangu, inanichezea akili, nitafanya kama unavyoona baadhi ya watu. Muislamu ana akili timamu, Muislamu ana viungo vimekamilika, Muislamu anapata riziki yake ya halali. Mtu anakwambia bwana, nikijaliwa nitaswali kesho, kesho kutwa na mimi nitaanza kuswali, Ramadhani ijayo na mimi nitaanza kufunga, Ramadhani ijayo na mimi nitaanza kuswali. Anaweka vitu vya namna hii mpaka inafikia bahati mbaya, waliyadhu billah, umauti unamkuta hana alichofanya chochote. Inakuwa ndiye maandalizi ya Kaabi. Falam yazal, haikuwa chakuwa, yatamada bi, inarefuka hiyo hali, inaendelea hivyo hivyo, hata istamarra binnasi, mpaka ikaendelea na ikashamiri kwa watu, aljiddu, ile bidii ya kujiandaa, yaani maandalizi sasa yakawa sawa sawa. Fa asbaha, akawa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghadiyan, anatoka asubuhi, walmuslimuna maahu, na Waislamu wakiwa pamoja naye bega kwa bega, nia na dhamira ya kweli wakiwa nayo. Kaabi yeye ambaye amesema uwezo anao, Kaabi ambaye alituambia kwamba hajawahi kumiliki vipando viwili ila mara hii. Kwa hiyo yeye ana kila nyenzo, lakini anajikuta kwamba hakufanya chochote cha maana kilichoweza kumfanya ashiriki katika mapambano haya. Kwa anasema fa asbaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akawa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ghadian, anatoka subhi na mapema, walmuslimuna maahu, na Waislamu wakiwa pamoja naye. Mimi Kaabi ambaye nilikuwa nasema na kila nyenzo na kila kitu na kila maandalizi, walam aqdi min jihazi shay'a, walam aqdi, sikutimiza, sikufanya, min jihazi, katika maandalizi yangu yale, shay'an, chochote. Ni upuzi mtupu, navyo vipande viwili, lakini ushiriki wangu hauonekani. Uwezo nao, lakini uwezo wangu hauonekani. Anasema walam aqdi, na sikufanya, sikufanikiwa, min jihazi, katika maandalizi yangu hayo niliyoyataja, shay'an, chochote, sikutimiza dhamira. Thumma ghadautu, kisha nikatoka subhi na mapema, basi wacha niende. Farajatu, matokeo yake nikajikuta nimerejea. Walam aqdi shay'an, na sikufanya chochote cha maana katika ushiriki wa vita ya Tabuk. Falam yazal, haikuwa chakuwa hali yangu ndiyo hii. Usiku najutia niliyoyafanya, asubuhi nafikiria kutoka, hatua chache dhamira ile inadorora, narudi sina nilichokifanya. Hii hali ilikuwa ya namna hii. Utaona nafsi yake ilivyomchezea na kumnyima ushiriki kamili pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam yazal yatamada bi, haikuacha kuwa hali imeniendelea hivyo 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 hivyo, niende nisiende, niende narudi bila kufanya kitu. Hali ilikuwa hivyo hata asrau, mpaka ikafikia mahala sasa Waislamu wakapamba moto, wakatoka. Watafarata alghazwu, watafarata alghazwu, vita maskini ikanikosa, sikushiriki, nimeshindwa kushiriki kwa sababu ile nifanye nisifanye, nifanye nisifanye. Watafarata alghazwu, tafarut maana yake ni kunitangulia, vita imenitangulia, wanaume wameshatoka kwenda kwenye mapambano, mimi nimebaki na uwezo wa kufanya, nikijaliwa nitafanya, kesho kesho kutwa nitafanya. Hakuna kilichonisaidia kwa namna yoyote. Fahamamtu, nikakusudia, an artahila, kuondoka sasa, potelea mbali, hata kama niko peke yangu, faudrikahum, ili niweze kuwawahi wenzangu. Alifikiria kufanya hilo baada ya goigoi aliyoionyesha kipindi chote, na sasa shetani anapunguza makali yake, anaanza kugundua kwamba amepoteza fursa adhim na adim ya kutoshiriki vita, akiwa hana udhuru, akiwa hana dhiki yoyote ya kimaandalizi. Watu wametoka kwenda kwenye mapambano, yeye amebaki anafikiria labda wacha nitoke na mimi nikimbize farasi, labda nitawadiriki nyuma, labda nitawawahi, lakini haikuwezekana. Hivyo utaona namna Kaabi tatizo lilivyoanza na utakujaona shida iliyomkuta. Usisahau kwamba hadithi hii inazungumzia tauba. Sasa huyu Kaabi, haya ni makosa yaliyomtokea. Utaona tauba ilikuwaje na alikubaliwa kwa kiwango gani na alijuta kwa kiasi gani. Usije ukadhani tumetoka nje ya makusudi yetu, bado tumo ndani ya mlango wa tauba, na hii hadithi inazungumza tauba, ila unataka ujue kwamba ziko baadhi ya tauba nyingine watu zilichelewa kukubaliwa.
kutokana na ukubwa wa matukio walioyafanya. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, usiwe goigoi ukachelewa kutimiza wajibu na majukumu yako. Kesho nitafanya, kesho kutwa nitafanya, jana si yako tena, na kesho huna uhakika nayo. Leo ambayo upo ndiyo kipindi cha kuwajibika kutimiza yale majukumu yote ambayo amekutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala uyasimamie. Kwa haya machache, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunakukaribisha tena katika kipindi chetu kijacho cha darasa ya Riyadhus Salihin. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.